Aschenputtel, kijakazi wa majivu. Mwanaume mmoja tajiri alipata mke wake akawa mgonjwa, na alipohisi kwamba mwisho wake umefika, alimwita binti yake wa pekee kitandani na kusema, "Mwanangu mpendwa, endelea kuwa mwema na mnyenyekevu na Mungu atakusaidia kila wakati. Nitakuangalia kutoka mbinguni na kuwa karibu nawe." Kisha akafunga macho na kufariki. Msichana huyo kila siku alienda kaburini mwa mama yake akilia na kubaki mnyenyekevu na mwema. Majira ya baridi yalipofika, theluji ilifunika kaburi kwa kitambaa cheupe. Na majira ya machipuko yalipofika, baba yake akaoa mke mwingine. Mke mpya alileta binti wawili ndani ya nyumba, waliokuwa wazuri kwa sura, lakini wenye mioyo miovu. Hapo ndipo mateso kwa mtoto wa kambo yalianza. Je, tunapaswa kumruhusu huyu mjinga akae nasi sebuleni? Walisema. Anayetaka kula mkate lazima afanye kazi. Huyu aende jikoni. Walimvua nguo zake nzuri, wakamvalisha nguo za zamani ya kijivu na viatu vya mbao. Tazama huyu mfalme wa majivu alivyojiremba. Walifoka huku wakicheka. Walimpeleka jikoni ambapo alipaswa kufanya kazi nzito kutoka asubuhi mpaka jioni, kubeba maji, kuwasha moto, kupika na kufua. Zaidi ya hayo, dada zake walimfanyia kila aina ya unyanyasaji, wakimtania na kumwagia maharagwe na dengu kwenye majivu, akilazimika kuyarudisha yote kwa mikono. Kila usiku alipomaliza kazi, hakuwa na kitanda cha kulala, bali alilala karibu na tanuri kwenye majivu. Kwa sababu hii, daima alikuwa mchafu na mwenye vumbi. Wakamwita Aschenputtel, kijakazi wa majivu. Baba yao alipojiandaa kwenda sokoni, aliwauliza binti wa kambo wanataka zawadi gani. Nguo nzuri, alisema mmoja. Lulu na vito vya thamani, alisema mwingine. Kisha akamgeukia Aschenputtel, kijakazi wa kijivu, na kusema, na wewe unataka nini? Akajibu, baba, niletee kijiti cha kwanza ambacho kofia yako itakigusa katika kurudi kwako. Akanunua zawadi kwa binti zake wa kambo, na alipokuwa akirudi, kijiti cha hazel kikagusa kofia yake, akakivunja na kuleta nyumbani. Kijakazi wa kijivu alichukua kijiti hicho akapanda kwenye kaburi la mama yake, na kwa majonzi yake kilimea na kuwa mti mzuri. Kila siku mara tatu alienda kwenye mti huu na kuomba, na kila mara ndege weupe alitoka na kumletea alichokitaka. Mfalme alitangaza sherehe ya siku tatu ambapo wanawake wote warembo walialikwa ili mwanawake achague mke. Dada wa kambo walijiandaa huku wakimtuma kijakazi wa kijivu kuwachana nywele na kusafisha viatu. Kijakazi wa kijivu pia alitamani kwenda, lakini mama wa kambo alimkejeli. Wewe ni mchafu, huna nguo nzuri wala viatu vya kutosha kwa ajili ya sherehe. Kwa unyenyekevu, kijakazi wa kijivu alifanya kazi zote walizomtuma, na alipomaliza alienda kwenye kaburi la mama yake na kusema, Baba ya mti, nipe mavazi ya dhahabu, nipe neema ya kwenda kwenye haramu. Ndege mweupe aliteremsha vazi la dhahabu lililong'aa. Kijakazi wa kijivu alivaa na kuelekea kwenye karamu. Hakuna aliyemtambua, hata dada zake wa kambo. Mwana wa mfalme alimtazama tu yeye na kumchagua kuwa mpenzi wake wa dansi. Jioni, kijakazi wa kijivu alitoroka kabla ya mtu yeyote kumfuata. Alirudi nyumbani na kurejesha mavazi yale kwenye kaburi. Siku ya pili na ya tatu, mambo yalirudiwa vivyo hivyo. Katika siku ya mwisho, mwana wa mfalme alibandika lami kwenye ngazi na viatu vya kijakazi wa kijivu Vilikamatwa kwenye lami alipotoroka. Mwanamfalme alichukua kiatu hicho na kutangaza kwamba mke wake atakuwa ni yule tu ambaye kiatu kitamfaa. Dada wa kambo walijaribu viatu hivyo, wakakata vidole na visigino ili kufaa, lakini ndege wa Hazel walifichua ukweli. Mwisho, kijakazi wa kijivu alipewa nafasi. Kiatu kilimfaa kikamilifu, na mwana wa mfalme akamtambua kama yule mrembo wa karamu. Kijakazi wa kijivu akawa mke wa mfalme, na dada zake wa kambo walipata adhabu yao kwa uchoyo na ukatili wao. Kijakazi wa kijivu alihamia kwenye kasri na kuishi maisha ya furaha kama mke wa mfalme. Dada zake wa kambo walijaribu kumsihi awasamehe kwa unyanyasaji wao wa zamani. Waliomba awe mkarimu kwao, lakini kijakazi wa kijivu akiwa na moyo mwema hakuwachukulia kisasi. Badala yake aliwasaidia kupata kazi ndogo ndogo katika mji, lakini hawakuwahi kufurahia maisha mazuri kama yake. Wakati kijakazi wa kijivu alipoishi na mfalme, kila mtu alimpenda kwa wema na unyenyekevu wake. Alijulikana kama malkia wa haki ambaye hakusahau kamwe maisha yake ya zamani. Kila mwanamke alitembelea kaburi la mama yake ili kumshukuru kwa hekima aliyompa, na mti wa hazel ulioendelea kuwa wa kichawi ukiwakilisha upendo wa mama yake. Na hivyo kijakazi wa kijivu aliishi maisha marefu na yenye furaha, akiwa mfano wa wema na uvumilivu kwa wote walioelewa hadithi yake. Mwisho.